Mtazamaji wa TimesMajira TV, leo tuko na daktari ambaye ataelezea mada inayosema kwamba kwenye familia kuna kitu ambacho likitokea tatizo mwanaume ni mwepesi sana kumpiga mwanamke, lakini ikitokea tatizo mwanamke ni ngumu sana kumpiga mwanaume. Basi daktari ataelezea kwa undani zaidi swala hili linahusika vipi. Habari yako?
Asante, karibu. Kwa jina naitwa Sosthenes Geoff Ongo, ni mtaalamu wa afya ya akili na utegemezi wa madawa ya kulevya kutoka hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mwananyamala. Kwa ufupi kuna sababu kama mbili au tatu. Kwanza nitaweza kuzungumzia nature tu ya mwanaume, kwamba mwanaume anavyoumbwa naturally anaumbwa yuko muscular, kwa maana anakuwa na misuli, na hii ni kutokana na nature ya hormones ambazo mtu anazaliwa nao wa kiume tofauti na wa kike. Kike maumbile yake kama anavyoonekana. Kwa hiyo la kwanza ni maumbile ambayo mwanaume anaumbwa nayo, lakini ya pili, mila na desturi zetu za Afrika zinawabeba sana wanaume, kwa maana mwanaume ndio kichwa cha familia, mwanaume ndio mfalme, mwanaume ndio kila kitu katika familia. Ukichanganya na la tatu tunasema personality, aiba ya mtu aliozaliwa nayo. Hii aiba, kila mtu ana aiba yake. Kuna mtu anazaliwa akiwa na aiba ya kujiona yeye yuko mkubwa kuliko watu wengine always. Anazaliwa na aiba ya kuwa na kiburi kuliko mtu mwingine yote. Mtu anazaliwa akiwa na aiba ya kujidai yeye ndio kila kitu. Kwa hiyo hivi vyote kwa vitatu vinamfanya siku zote mwanaume awe juu na kujiona kwamba yeye ndio kila kitu. Kwa hiyo hata akiwa na mke, hata akiwa kosa ni lake, basi atafanya tu kosa lionekane sio lake, ni la mwanamke, na mwisho wa siku hata kama kosa lake, basi atamwadhibu huyo mwanamke kwa kumpiga, kwa kumuona kwamba amemdharau, kwa kuwa yeye ndio kichwa cha familia. Kwa hiyo vitu vitatu: personality, aiba anayozaliwa nayo, mila na desturi, lakini na ile nature ambayo mtu anazaliwa nayo, hormones ambazo zinamfanya anakuwa muscular, anakuwa na ndevu, hivyo vyote vinambeba mwanaume kuwa na tabia hizo ambazo si za kiungwana kwa wanawake.
Kwa upande huo mwanamke sasa ana haki gani hapo? Kwa sababu na yeye akiona tatizo inabidi na yeye sasa anyoshe mkono, kwa sababu kuna watu ambao wapo wanaopiga wanawake, wanawapiga wanaume. Sasa kwa upande wa wanawake nao itakuwaje?
Changamoto kubwa ambapo naiona ni kutoa elimu ya kutosha, watu wafahamu kwamba kuna kitu mwanaume nature yake, lakini kuna kitu ya hiyo personality disorder, changamoto ya aiba. Mtu anazaliwa akiwa na changamoto ya aiba yake, yani ile aiba yake imekuwa tofauti na watu wengine. Umenielewa? Sasa changamoto hizi za namna hii ni sehemu tatu tunaweza kupata. Ya kwanza mambo ya kisheria, lakini ya pili vile vile wanawake ambao wanakuwa na wanaume ambao wana changamoto za kupiga, za kunyanyasa. Mara nyingi sehemu ambayo unaweza kupata msaada ni upande wa madaktari wa afya ya akili na matatizo ya kisaikolojia. Ukishasikiza story za kutosha, unaweza kukuta kwamba huyu leo anayekupiga, ukiuliza babu yake mzaa baba na yeye mwenyewe baba yake, utapata story kwamba naye ilikuwa hivyo hivyo, marehemu bibi yake alikuwa anateswa, akaja babake naye alikuwa anamtesa mama yake. Sasa ile inaenda generation to generation mpaka yeye nayo imemfikia, naye anarisi vile vinasaba vya kuwa na ukatili kwa wanawake. Sasa ukishalijua hivyo, na yule mtendaji anakuwa hajui kwa nini ipo kwenye tabia hiyo. Kwa hiyo daktari au huyo mwanasaikolojia anatoa elimu kwamba wewe leo uko hivi ni kutokana na hivi vinasaba ulivyorisi kwa mzazi wako. Kwa hiyo cha kufanya, msaikolojia au daktari wa afya ya akili anampa njia tofauti tofauti za kuweza kukabiliana na hizo changamoto za ukatili, changamoto za kujifanya yeye kuwa ni mkubwa kuliko watu wengine, namna gani unaweza ukafanya kutumia njia tofauti tofauti za kukufanya uwe mwanaume mwema, uwe mume mwema, uwe mwanaume bora. Hivyo vyote vinakuja kutokana na hiyo elimu baada ya kuipata kuhudhuria katika hizo sehemu nyingi. Lakini nyingine kuwapeleka kwa viongozi wa dini, shehe, padri, hawa nao wanaweza kukusaidia kukuponyesha kiroho kwa kukupa maneno ya Mwenyezi Mungu. Yanaweza mtu akamtia uoga na hofu, mwisho wa siku akabadilika kitabia na akawa mwanaume mwema au akawa mume mwema.
Lakini inakuwa ni tendency kwamba mwanaume ni kupiga, yani kuna watu wengine kama ulivyosema hapo ni kwamba ni misuli, sio ni nini, hizo zote zinachangia, lakini wengine wanafanya kwamba kwa makusudi tu. Hii ikoje?
Unaweza ukafikiria hivyo kwamba wanafanya makusudi, lakini kama nilichosema, kuna mtu anakuwa na tabia hajui kwa nini ana tabia hiyo. Yaani amezaliwa akiwa na tabia za kikatili, lakini wewe ukimuuliza kwa nini una tabia hiyo, anaanza kwambia mimi sijui, mimi najikuta tu nafanya hivi. Kwa hiyo ndio maana rudi pale pale, akienda kwa daktari wa afya ya akili au msaikolojia tiba, atamwambia wewe una tabia hizi kwa sababu umelisi hivi vinasaba vya ukatili kutoka kwa babu yako, umelisi vinasaba vya ukatili kutoka kwa baba yako alopita, ipo kwenye ukoo wenu, ndio maana leo uko hivi. Kwa hiyo sasa pale kazi kubwa ya huyo mtoa afya, mtoa tiba, atamuelekeza njia gani ambazo anatakiwa aziadapt ili ziweze kumsaidia kupunguza hizo tabia za kikatili ambazo anakuwa nazo.
Neno la mwisho kwa Watanzania ambao wanafanya matukio haya na ambao sasa wanakuangalia.
Neno kubwa ni kwamba ukishajiona unapata lawama nyingi kutoka kwa familia, kutoka kwa marafiki kwamba tabia zako si rafiki, tabia zako si za kibinadamu, za kinyama, manake wewe una tatizo ambalo ulipo nje ya uwezo wako mwenyewe kudhibiti. Kwa hiyo mje hospitali, muone madaktari wa afya ya akili, muone wa saikolojia tiba, haya mambo yanatibika. Unatakiwa tu pindi unapojiona kwamba mzigo wa lawama umekuwa mkubwa, unalalamikiwa kwamba tabia yako sio ya kawaida, mje katika hospitali, ndio sehemu pekee ambazo zitaweza kuwasaidia na kuwarudisha katika hali ya binadamu na kuishi katika maisha ya furaha. Asante.
Asante.
Karibu sana.
Mtazamaji wa TimesMajira TV, huyo ni daktari ambaye amezungumzia swala lile ambalo nakwambia mwanzo linalosema kwamba mwanaume ni rahisi sana kumpiga mwanamke ikiwa ameona tatizo ndani ya ndoa, lakini mwanamke ni ngumu sana kumpiga mwanaume anapoona tatizo ndani ya ndoa. Mimi ni Jacqueline Martin wa TimesMajira TV. Endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook, Twitter na YouTube channel yetu. Nyuma ya kamera ni Idi Lugendo.